ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، وأشهد أنه بلغ الرسالة ونصح هذه الأمة وكشف الله به الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد عبد الله صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في الدين بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منها وإياكم من النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Usikum wa nafsi bitaqwa Allahi azza wa jalla. Wapendwa tukufu wa Islam, wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada na rehma kiongozi wa umma na si mwingine Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hatuna budi ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala kwa kutuwezesha kuwa katika siku ya leo Ijumaa, tuseme alhamdulillah bil alamin, kwani Allah tabaraka wa taala amesema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jum'a fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay' dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun fa idha qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah wadhkuru llaha kathiran la'allakum tuflihun. Allah tabaraka wa taala amesema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini, idha nudiya lisalati min yaumil jumua, pindi itakaponadiwa kwa ajili ya sala ya Ijumaa, fasau ila dhikrillah, fanyeni haraka kwenda kumdhukuru Allah tabaraka wa taala, wadharul bai, na acheni biashara zenu. Dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun, kufanya hivyo ni bora kwenu ikiwa mnajua. Fa idha qudiyati salatu, na pindi itakapomalizika ile swala, fantashiru fil ardhi, tawanyikeni katika ardhi kupata fadhila za Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala amesema muda ukifika tukamshukuru Allah tabaraka wa taala, tuache biashara zetu. Pindi itakapomalizika ile ibada, basi tutatawanyika kurejea kwenye biashara zetu, riziki zetu. Tukifanya hivyo itakuwa ni wenye kufaulu. Dhalikum khairu lakum in kuntum ta'lamun, mkifanya hivyo ni bora kwenu mkiwa mnajua. Kwa hiyo siku ya leo hii, Ijumaa iliyopita, katibu wetu aliyopita alizungumzia kuhusu Suratul Ikhlas. Suratul Ikhlas kuisoma, kuifanyia kazi. Unakapoisoma basi unaandikiwa thawabu kama vile umesoma Qur'ani nzima. Leo hii tutakumbushana kidogo katika faradhi ya nne ambayo ni kusoma Sura al-Fatiha tunapokuwa katika ibada zetu au popote pale. Katika faradhi ya nne imezungumziwa arabiu, faradhi ya nne iqra'atul Fatiha, ni kusoma ile Fatiha, yani sura al-Fatiha, wal basmala, na ile bismillah, ayatu minha, ni aya katika hiyo Fatiha, fi kulli rak'at, na uisome kwa kila rakaa, ila rak'atan masbuqi, isipokuwa rakaa yule ambaye mwenye kutanguliwa. Walau abdala dhadan, lau alibadilisha ile dhadi bidhain, yani kwa dhe, yani badala kusema wala dhali, wewe ukasema wala zwali, lam tasha qiraatu, akitosii kisomo chake. Wayajibu taratibuha, na ni wajibu kuisoma kwa mpangilio, wa mwalatuha, na kuifululiza. Kwa hiyo faradhi ya nne katika swala inatakiwa kama ilivyozungumzwa arabiu, faradhi ya nne qiraatul Fatiha, ni kuisoma ile suratul Fatiha, wal basmala, na ile bismillah, ayatu minha, ni aya katika hiyo Fatiha, fi kulli rak'at, na aisome kwa kila rakaa, illa rak'atan masbuqin, isipokuwa raka ya yule ambaye mwenye kutanguliwa. Walau abdala dhadan, lau alibadilisha ile dhadi bidhain, yani kwa dhe, kama tulivyosema, badala ya kusema wala dhali, wewe akasema wala zwali, lam taswiha qiraatuhu, akitoswi kisomo chake, au kama swala inakuwa iswi. Wajibu taratibuha, na ni wajibu kuisoma kwa mpangilio, wa mwalatuha, na kuifululiza. Wa man lam yuhsin al-Fatiha, na yule mtu ambaye aijue ile Fatiha, yani mtu ambaye ajue ile sura al-Fatiha, ata bisabi ayatin, ataleta aya saba mutawaliyati, zilizofuatana. Wa man lam yuhsin al-Fatiha, mtu ambaye hajui ile Fatiha, Ayati, ataleta aya saba mutawaliyati, zilizofuatana. Wa ila, kama ajui hizo zilizofuatana, famutafarriqati, basi atachukua aya kwa kila sura. Wa ila, kama ajui tena hizo, ata bidhikirin, ataleta kwa dhikiri cha tasbihi na tasbihi, wa tahalili na tahalili. Kwa hiyo waman lam yusri al-Fatiha, yule mtu ambaye hajui ile Fatiha, ata bisabui ayati, ataleta aya saba mutawaliati zilizofuatana. Wa ila, kama hajui tena hizo zilizofuatana, ata bidhikri, ataleta kwa dhikri cha tasbihi na tasbihi, wa tahalili na tahalili. Wala yajuzu naqsu, na haijuzu kupungua. Wala yajuzu naqsu, na haijuzu kupungua. Mihurufi al-Fatihati, miongoni mwa herufi za Fatiha. Wa hurufuha, na hizo herufi zake 156, ni herufi 156 harfan, kwa alifu. Biqiraati Malik, kwa msomo wa Malik. Bialifin, kwa alifu. Fa ilam yuhsin shay'a, kama hajui chochote min alquran, katika Quran, wala dhikri, wala dhikri, waqafa, atasimama hivyo hivyo kabla al-Fatiha, kabla ya kusoma ile Fatiha, fi dhanni, katika dhana yake. Wa yusanu baada taharumi, na yasuniwa baada ukishaidimia swala, dua uliftitah, dua ya kufungulia swala, wataudhu, na kujilinda. Yani kujilinda nako ni kusema a'udhu billahi minash shaitani rajim, ushajilinda. Kwa hiyo waman lam yuhsin al-Fatiha, mtu ambaye hajui ile Fatiha kama tulivyozungumza, fa ilam yuhsin shay'a, kama hajui chochote min al-Qur'an, katika Qur'an, wala dhikri, wala dhikri, waqafa, atasimama hivyo hivyo kabla al-Fatiha, kabla ya kusoma ile Fatiha, fi dhanni, katika dhana yake. Wa yusanu baada taharumi, yasuniwa baada ukishailimia swala, dua uliftitahi, dua ile ya kufungulia swala, wataudhu, na kujilinda. Kujilinda kama tulivyosema ni kusema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa yusanu baada al-Fatiha, na sunia baada ukishasoma ile Fatiha, qira'atu surati, kusoma sura nyingine yoyote, illa fi rak'ati thalithati warabia, isipokuwa raka ya tatu na ya nne. Alkhamis, faradhi ya tano, arrukuu, ni kurukuu. Wa ayanhania, na kwa kurukuu, alqadir, kwa yule awezaye, bihaithu, kwa kiasi, tablughu rahatahu, vifikirie vile viganja vyake, rukubatai, magoti yake mawili. Asadisu, faradhi ya sita, tumaanina tufihi, kutulizana ndani yake. Tunapokuwa katika ibada ya swala, tumeingia msikitini, basi inahitajika utulivu wa hali ya juu. Kwa hiyo asadisu, faradhi ya sita, tumaanina tufihi, kutulizana ndani yake, bihaithu, kwa kiasi, yamfasilu rafu, chabagua anuhi, ukaepukana na kunyanyuka kwake. Kwa hiyo inahitajika utulivu Katika ibada kama ilivyokuwa ibada ya sala ya Ijumaa, basi ilikuwa utulivu, asitokee mmoja hapo kuzungumza. Akitokea mmoja hapo kuzungumza, basi ana ibada. Kwa hiyo inahitajika utulivu kwa ajili ya ibada ya sala ya Ijumaa. Allah tabaraka wa taala ametuambia, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini, tubu ila Allah, tubieni kwa Mwenyezi Mungu, taubatan nasuha, toba iliyo ya kweli. Asa rabbukum, na atakusameheni Mwenyezi Mungu, wa yaghfir lakum dhunubakum, na atakughufirieni madhambi yenu. Na vile vile mwenye kumtii Mwenyezi Mungu na mtume wake, basi mtu huyo atakuwa amefaulu. Hasibu anfusakum kabla tuhasabu, tujihesabuni nafsi zetu kabla tujahesabiwa na Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Tuzihesabuni nafsi zetu kabla tujahesabiwa na Allah tabaraka wa taala siku ya Kiyama. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema katika hadithi iliyopokewa na Muslim, huwa tunaikumbushia mara kwa mara, kwa sababu hiyo hadithi inatuzungumzia ya kwamba Mwenyezi Mungu haangalii sura zetu wala haangalii mili yetu, lakini anaangalia zile nyoyo zetu. Kwa hiyo hadithi inasema, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, kutokana na Nabii Hurairah radhi za Mwenyezi Mungu zimfikie juu yake, qala, amesema, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume Mwenyezi Mungu, rehema za Mwenyezi Mungu zimshukie juu yake na amani, inna Allah la yanzuru ila ajsamikum, kwa hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aangalii mili yenu, yani aangalii mili yetu, wala ila suwarikum, na sura zetu, walakin yandhuru ila qulubikum, lakini anaangalia nyoyo zetu, wa a'malikum, na matendo yetu. La Muslim, hadithi ya Imam Muslim. Kwa hiyo Uislamu, Allah tabaraka wa taala angalii mili yetu na wala angalii sura zetu, lakini anaangalia nyoyo zetu na yale matendo yetu. Ukiwa na matendo mazuri, basi hakikisha siku ya Kiyama utaenda mahala pazuri. Ukiwa na matendo mabaya, basi utaenda mahala pabaya. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara, basi yule atakayefanya kheri mfano uchembe ataiona. Waman ya'mal mithqala dharratin sharran yara, na yule atakayefanya uovu mfano wa uchembe atauona. Ukifanya mema utalipwa mema. Tumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama ipasavyo kumcha. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mnaamini, taqullah, cheni Mwenyezi Mungu, waqulu qawlan sadida, na semeni maneno yaliyokuwa sawa. Sema maneno yaliyokuwa sawa. Waqulu qawlan sadida, semeni maneno yaliyokuwa sawa. Na vile vile Allah katika aya nyingine katika sura ya 3 Allah ametaka kuwa ni wamoja, sio wenye kutofautiana. Allah anasema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa tasimu bihablillahi jamia wala tafarraqu, tushikamane katika kama Mwenyezi Mungu kwa pamoja na wala tusifarikiane. Wadhkuru ni'matallahi alaykum, na kumbukeni neema Mwenyezi Mungu iliyokuwa juu yenu. Idh kuntum adaan, mlipokuwa pale mlipokuwa maadui. Fa'alafa baina qulubikum, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaziunganisha nyoyo zenu. Fasbahat bi ni'mati ikhwana, hivyo kwa neema yake Allah tabaraka wa taala mkawa ni ndugu. Kama tulivyokusanyika tukisimama katika ibada, tunaungana katika ibada, basi na nyoyo zetu ziungane. Muombe Allah tabaraka wa taala tujalie katika miongoni mwa waja wema. Muombe Allah subhanahu wa ta'ala tusamee makosa yetu. Muombe Allah subhanahu wa ta'ala tujalie tuwe katika njia iliyonyooka. Wallahu tabaraka wa taala yaqul Wa biqawli ya'tadilu muhtadun wa idha quri'a al-Quran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin alim fa idha qara'ta al-Quran fasta'idhu billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Fadhkuruni adhkurkum washkuru li wa la takfurun. Ya ayyuhalladhina amanu ista'inu bis-sabri was-salah. Inna Allaha ma'as sabirin. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim. Wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Wa aqulu qawli hadha wa astaghfiru li wa lakum wa lisa'iril mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi wakafa bikitabi fihi linnasi shifa wa yundhira alladhina qalu ittakhadha Allahu walada ma lahum bihi min ilmin wala liabaihim qablat kalimatan takhruju min afwahihim in yaquluna illa kadhiba. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jalla. Wapendwa watukufu wa Islam, wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada na rehma kiongozi wa umma, naye si mwingine Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hatuna budi ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala kwa kutuwezesha kusema alhamdulillah bil alamin. Kwa tunakumbushana katika faradhi ya nne ya kusoma sura al-Fatiha. Arabiu, faradhi ya nne qiraatul Fatiha, ni kuisoma ile sura al-Fatiha, wal basmala, na ile bismillah, ayatu minha, ni aya katika ile Fatiha, fi kulli rak'at, na kuisoma kwa kila rakaa, illa rak'atan masbukin, isipokuwa rakaa yule ambaye mwenye kutanguliwa. Walau abdala dhadan, lau aliibadilisha ile dhadi bidhain, kwa dhe, yani badala ya kusema wala dhali, yeye akasema wala zwali, la mtasiha qiraatuhu, akitosihi kisomo chake. Wayajibu taratibuha, na ni wajibu kuisoma kwa mpangilio, wa mualatuha, na kuifululiza. Wa man lam yuhsin al-Fatiha, na yule mtu ambaye hajui ile Fatiha, yani sura al-Fatiha, ata bisabi ayatin, ataleta aya saba mutawaliyati, zilizofuatana. Wa illa, kama hajui hizo zilizofuatana, famutafarriqat, basi atachukua aya kwa kila sura. Wa illa, kama hajui tena hizo, ata bidhikri, ataleta kwa dhikri cha tasbihi na tasbihi, wa tahalili na tahalili. Wala yajuzu naqsu, haijuzu kupungua, min hurufi al-Fatiha, miongoni mwa herufi za Fatiha. Wa hurufuha, na hizo herufi zake, 156, ni herufi 156, harfan, kwa alifu, biqiraati Malik, kwa msomo wa Malik.
Bialifin, kwa alifu, bialifin, kwa alifu. Fa ilam yubsir shay'a, kama hajui chochote, min alquran, katika Quran, wala dhikri, wala dhikri, waqafa, atasimama hivyo hivyo, kabla al-Fatiha, kabla ya kusoma ile Fatiha, fi dhannihi, katika dhana yake. Wayusannu baada taharumi, yasuniwa baada ukishailimia swala, duaul iftitahi, dua ya kufungulia swala, wataudhu, na kujilinda. Watu wengi nadhani tunaifahamu dua ile ya kufungulia swala, Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila wajahat wajhiya alladhi fatara samawati wal arda hanifa muslima wa ma ana minal mushrikin inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana minal muslimin. Kabla ya kusoma Fatiha watakiwa usome dua hiyo, ndio hii inazungumziwa hapa, dua ul iftitah, dua ya kufungulia swala, wataudhu, na kujilinda. Waisanu baada al-Fatiha, yasuniwa baada ya kishasoma ile Fatiha, qiraatu surati, kusoma sura nyingine yoyote, illa fi rak'ati thalithati warabia, isipokuwa raka ya tatu na ya nne. Alkhamisu, faradhi ya tano, arrukuu, ni kurukuu. Wa ayanhania, na kwa kurukuu, alqadiru, kwa yule awezaye, bihaithu, kwa kiasi, tabelughu rahatao, nifikirie vile viganja vyake, rukubatai, magoti yake mawili. Yaani hii ni ibada, nafundisha jinsi ya kuswali katika ibada, tuweje, tusimame namna gani, viganja viwe namna gani, magoti yanagusa sehemu gani, kila mtu anafahamu akirukuu anagusa wapi. Kwa hiyo ni muhimu sana kujifunza ibada. Tujitahidi sana watukufu wa Islamu, ibada kuifanyia kazi. Sisi tunakuja labda tunainama tu kuinuka kitu, jitahidi sana. Kuna utaratibu ambao kwanza utulivu unahitajika, ndio imeambiwa hapa tumaanina tufihi, kutulizana ndani yake. Tukishaingia hii sehemu katika ibada kwenye nyumba ya Allah tabaraka wa taala, basi tuwe na utulivu. Tukiwa katika ibada ya sala ya Ijumaa, kama ni simu zetu tuzime, tusiwe na ibada nyingine. Ukiwa katika ibada ya Ijumaa, simu unawaza simu kwa kuna mtu, basi na kwa ibada haipo tena. Kwa hiyo tujitahidi sana katika ile sifa sita za Kiislamu ilizungumziwa katika ile ikhlasinia, katika ile ya nne, sifa ya nne ikram muslimina, aina ya Islamu kupendana, na sifa ya tano ile na sifa ya sita inasema kwamba ikhlasinia, kuzitakasa nia zetu tukiwa katika ibada, takase nia zetu, tuwe na utulivu. Yaani maana swala kama tunavyoona tunawasiliana katika simu, ukiwa unawasiliana na binadamu mwenzako, Muislamu mwenzako, kiumbe mwenzako, unakuwa una utulivu hali ya juu kumsikiliza alichokuelezea kwa aliko. Na sisi leo tumekuja hapa katika ibada, tukiwa tunafunga ibada, Allahu Akbar, tayari tunawasiliana na Allah. Kama ndio simu ushapiga okay, unaongea na Allah tabaraka wa taala, hakuna kitu kingine tena, uko unamwabudu Allah tabaraka wa taala. Ndio maana mwenyewe kasema katika Qur'ani yake, ya ayuhan nas abudu rabbakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Na katika surati Yasini Allah tabaraka wa taala anasema wa aniabuduni hadha siratul mustaqim, mniabudu mimi ili mpate kuwa katika njia ile ambayo iliyonyooka. Kwa hiyo tukufu Islam, muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie tuwe katika miongoni wale wenye kufuata ibada ya Allah tabaraka wa taala. Muombe Allah atusamee makosa yetu, kwa sababu sisi ni viumbe kama Mtume alivyosema, kul khatu khata'u wa khairu khataiha, Kila kiumbe ni mwenye kukosea, na mbora yule ambaye mwenye kukosea ni yule ambaye akatwii. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie katika wale ambao wenye kumcha Allah tabaraka wa taala, kujiepusha na wale ambayo yote aliyokataza, tufuate maamrisho yake. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Al Khalifati Abi Bakr as-Siddiq
Radiyallahu anhu.
wa amir al-mu'minin Sayyidina Umar ibn Khattab wa amir al-mu'minin Sayyidina Uthman ibn Affan wa amir al-mu'minin Sayyidina Ali ibn Abi Talib.
Radiyallahu anhu. Radiyallahu anhu. Radiyallahu anhu.
Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka rahim.
Amin.
Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khayru man zakkaha anta waliyuha maulaha.
Amin. Amin.
Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat.
Amin. Amin.
Rabbana innaka qaribun mujibu da'wat ya kafi al muhimmat ya qadi hajati rabbil alamin wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala al kafirin birahmatika ya arhamar rahimin.
Amin.
Wa sallallahu alaihi wa sallam ala nabiyina wa ala rasulihi wa sallam.